Tarehe 25 Desemba 2024 inaweza kuwa Krismasi ya bluu kwa Sean Diddy Combs ambaye atatumia likizo hiyo ya sikukuu katika kituo cha kizuizi kwenye gereza la Metropolitan anakoshikiliwa huko Brooklyn, New York baada ya majaribio matatu ya rufaa kugonga mwamba. Kupitia mtandao wa TMZ, wafungwa katika jela hiyo ambao P. Diddy anazuiliwa akisubiri kesi yake ya ulanguzi wa ngono ataweza kushiriki katika mashindano ya kirafiki siku ya Krismasi na mwaka mpya, ikiwa ni pamoja na michezo ya kadi na domino. Mbali na mashindano hayo, Diddy na wafungwa wenzake pia wataweza kushiriki katika mashindano ya mpira wa vikapu ya seti 3 kwa 3 na mashindano ya soka. Combs mwenye umri wa miaka 55 sasa, ambaye utajiri wake unatajwa na jarida la Forbes kuwa unafikia dola milioni 400, ametumia mtandao wake wa kijamii kuandika sherehe ya likizo ya kifahari na familia nyumbani na watu wengine mashuhuri kwenye boti katika maeneo ya mbali, akikumbuka alipokuwa uraiani na kukutana na sikukuu kama hizo. Kuhusu chakula, menyu ya siku ya Krismasi katika gereza hilo inajumuisha kuku wa Cornish aliyeokwa, makaroni na jibini, mchuzi wa cranberry, roli za chakula cha jioni na dessert ya likizo. Mtazamaji, hiyo ni ratiba nzima ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa star wa hip hop Sean Combs Diddy ambaye bado anashikiliwa katika jela hiyo akisubiri kesi yake huku rufaa zikiendelea kugonga mwamba.